BBC asubuhi hii. Kampeni za uchaguzi zahitimishwa visiwani Zanzibar, Tanzania, huku tume ya uchaguzi visiwani humo ikisema iko tayari kwa kura ya mapema hapo kesho Jumanne.
Tunaamini jamii kubwa sasa itakuwa ina uelewa mpana juu ya kura mapema, kwa sababu sio jambo geni, ni jambo ambalo mataifa mbalimbali wanafanya katika kurahisisha wale wapiga kura waweze kushiriki kupiga kura pasi na usumbufu wa aina yote.
Tume ya Taifa Uchaguzi Tanzania KANU, vyama vya siasa vikitakiwa kujiandaa kupokea matokeo yoyote ya uchaguzi. Na Iraq, maelfu ya waandamanaji kuadhimisha mwaka mmoja wa maandamano yaliyosababisha vifo vya mamia ya watu wakidai mabadiliko ya mfumo wa kisiasa. Lakini kabla ya kuangazia taarifa hizi kwa kina, nampisha mwenzangu Hamida Abubakar kwa kusomea muktasari wa habari za dunia.
Asante sana Skola. Wizara ya mambo ya nje ya Sudan imesema mazungumzo yatafanyika na Israel katika wiki kadhaa zijazo kufuatia makubaliano ya kuanza kurekebisha uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Wajumbe watajadili mipango ya biashara inayowezekana, masuala ya anga na kilimo. Hata hivyo, Israel imesema tayari imetuma unga ulio na thamani ya dola milioni 5 kwa kile kinachofafanua kama kujenga urafiki mpya na Sudan. Uamuzi wa kurekebisha uhusiano huo uliotangazwa na Rais Donald Trump umezua hasira nchini Sudan, huku vyama vya kisiasa vikikataa makubaliano hayo. Hata hivyo, baadhi ya wananchi wamekubali na kusema utainua uchumi wa nchi hiyo. Rais wa Belarus Alexander Lukashenko amekaidi uamuzi uliotolewa na upinzani ambao ulimtaka kiongozi huyo wa muda mrefu kujiuzulu kabla ya saa 6 usiku wa kuamkia leo ama kufanyike maandamano makubwa nchini humo. Kiongozi wa upinzani wa Belarus aliyeko uhamishoni Svetlana Tikhanovskaya ametoa wito wa kufanyika maandamano hayo hii leo kwa amani na kuwataka raia wa Belarus kutoharibu maduka ya serikali, kutosababisha maeneo ya kazi kufungwa na kutofunga barabara kuu. Marekani imesema mataifa ya Armenia na Azerbaijan wamekubaliana kusitisha mapigano katika mzozo wa eneo linalopiganiwa la Nagorno-Karabakh. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imeelezea kwamba baada ya mazungumzo mazito, mawaziri wa mambo ya nje wa nchi hizo mbili walisaini makubaliano ya amani kuanzia leo Jumatatu. Wapatanishi kutoka shirika la usalama na ushirikiano barani Ulaya wanakutana tena Alhamisi wiki hii kujadili kwa kina mzozo huo. Hatimaye ni kwamba Uhispania imetangaza hali ya dharura ya kitaifa na kuweka amri ya kutotoka nje wakati wa usiku katika juhudi za kusaidia kudhibiti mlipuko wa maambukizi mapya ya maradhi ya COVID-19. Peter Mfalila na taarifa hiyo.
Sheria hiyo mpya imetangazwa na Waziri Mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez. Alisema pia usafiri wa ndani wa kutoka jimbo moja hadi jingine huenda ukapigwa marufuku. Amesema ataliomba bunge kuongeza muda wa sheria hiyo mpya ambayo kwa sasa inastahili kutekelezwa kwa wiki 2 hadi miezi 6. Uhispania iliathirika sana wakati wa maambukizi ya kwanza mapema mwaka huu na kuweka masharti makali zaidi kuliko taifa lolote duniani.
Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imeweza kuwasilishwa kwako na mwenzangu Hamida Abubakar. Unasikiliza AMKA na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanakujia kupitia redio wa shirika wetu Voice of Toro nchini Uganda. Nchini Kenya ni Radio Sahara na Pamoja FM. Tanzania unasikiliza AMKA na BBC pia kupitia Loliondo FM na Zenji FM visiwani Zanzibar. Na matangazo yanakujia kwenye internet katika bbcswahili.com na mtandao wetu wa Facebook andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga na karibu msikilizaji.
Wakina mama mpo?
Tanzania yaamua.
Magufuli washa.
Ndio maana ninawaomba Watanzania sana.
Tuvushe Tundu Lissu, tuvushe.
Mwaka huu hakuna namna namna.
ACT Wazalendo takavyoliongoza taifa.
Watanzania wako tayari tarehe 28 ya mwezi huu.
Na ndiyo maana nimekuja tena kwa mara nyingine, ndugu zangu.
Ni katika idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Naam, karibu msikilizaji, moja kwa moja tunaanza makala maalum kuelekea uchaguzi mkuu kwa nchini Tanzania, na tuanzie visiwani Zanzibar ambapo tume ya uchaguzi visiwani humo ZEC inasema maandalizi yote ya uchaguzi unaoanza kesho yamekamilika. Wapiga kura 566,000 katika majimbo 50 ya Zanzibar wanatarajiwa kupiga kura katika uchaguzi wa mwaka huu wenye kura mbili ya mapema, yani Oktoba 27 na ile Oktoba 28. Kura hii ya awali kwa watumishi wenye majukumu maalum wakati wa uchaguzi kwa mujibu wa sheria imeleta sintofahamu, ambapo mkurugenzi wa tume ya uchaguzi Zanzibar Thabit Faina ametoa ufafanuzi kama alivyofanya mahojiano maalum na mwandishi wetu Halima Nyanza.
Hili ni zoezi la kwanza kwa historia ya siasa toka mfumo wa vyama vingi kuanzishwa mwaka 1992. Kwa hiyo kama zoezi la kwanza, bila shaka kutoka watu wengi wanatamani kujua litaendeshwaje, na baada ya kutoka hapo tunaamini jamii kubwa sasa itakuwa ina uelewa mpana juu ya kura mapema, kwa sababu sio jambo geni, ni jambo ambalo mataifa mbalimbali wanafanya katika kurahisisha wale wapiga kura waweze kushiriki kupiga kura pasi na usumbufu wa aina yote.
Kuna matatizo yoyote ambayo yalijitokeza mpaka mkaona safari hii ni bora zoezi hili liendeshwe kwa siku mbili?
Tume sisi ni watekelezaji wa sheria. Bila shaka watunzi wa sheria wameona labda kuna changamoto kutokana na ripoti mbalimbali zilizowasilishwa katika chaguzi zilizopita, wakaonelea kwamba ipo haja sasa ya kufanya mabadiliko kwa kulitizama hili kundi mahususi ambalo linakosa haki ya kupiga kura liweze kupata fursa ya kupiga kura pasi na vikwazo. Kama nilivyokwisha kuambia, upigaji wa kura mapema si jambo geni katika dunia. Nadhani mataifa ya wenzetu wana kura zile za kupelekewa kwa bahasha, mfano nyumbani kwa posta kuituma. Seychelles wao wanapiga siku tatu tofauti katika maeneo mbalimbali. Botswana wanafanya staili hii ambayo tunaifanya sisi pamoja na Namibia. Namibia wao vyombo vya ulinzi na usalama vinapiga kura yao mapema katika vituo siku 15 kabla.
Kama Tume ya Uchaguzi Zanzibar, mnatoa angalizo gani? Wapiga kura wafanye nini?
Kwanza, wapiga kura wote ambao wametajwa katika makundi mawili tofauti wajitokeze kwa wingi kwenda kutumia haki yao ya kidemokrasia kupiga kura yao. Kwa wale ambao wametajwa katika tarehe 27 ndani ya sheria hii, wanatakiwa baada ya kwenda pale kituoni kujiona katika orodha kwamba yumo na amekuwa ame qualified kuwa mpiga kura katika siku ile, basi apige kura yake na akimaliza anatakiwa aondoke ende zake nyumbani, na pale mawakala wa vyama wapo watazihakikisha kwamba zile kura zinalindwa hadi siku ya pili na kura yake itabakia kuwa salama. Lakini na wale ambao hawahusiki na sheria hii, ningetoa wito tu wasijitokeze katika vituo hivyo, kwani kufanya hilo ni kwenda kinyume na matakwa ya sheria na kuvunja sheria za nchi.
Zoezi likikamilika la upigaji kura, tutarajie lini kuanza kutolewa kwa matokeo?
Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa mujibu wa sheria ndani ya siku 3 inapaswa kutangaza matokeo hayo. Matokeo yatakapofika tutayatoa mara tu yatakapokamilika majumuisho ya vituo vyote 1412. Kwa hiyo hakutakuwa na matokeo yale ya awali halafu baadaye tu verify halafu tujue matokeo mengine, kwa sababu ya kuondosha utata wa aina yote. Kwa hiyo vyema tutakachokifanya kuhakikisha tunayachukua, tuna verify na tutayatoa matokeo yatakayotangazwa na tume, na hayatakuwa ya awali bali yatakuwa ndo matokeo sahihi. Aidha tukafanya kwa jimbo jimbo au tutayatoa labda pengine kwa kuwakusanya katika majimbo yote 50. Ya awali yale ambayo yatakuwa hajatangazwa na tume, yale ni marufuku kuyatoa mpaka tume.
Wakati wengine watu wanajumlisha matokeo mtaani, wanaona kama labda katika eneo fulani amepata kura hizi, kwa hiyo wanakuwa wanaweka mategemeo fulani.
Ni kosa. Ni kosa kwa sababu chombo pekee kilichopewa mamlaka ya kisheria ni Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Kwa hiyo waachiwe jukumu lao, watakapomaliza basi watatoa matokeo kwa mujibu wa wagombea jinsi ambavyo wamepata kura zao.
Mkurugenzi wa Tume ya Taifa Uchaguzi visiwani Zanzibar ZEC Thabit Idarous Faina kama alipozungumza na mwenzangu Halima Nyanza. Wakati Zanzibar wakianza kupiga kura siku ya kesho, upande wa pili, Tume ya Taifa Uchaguzi imekanusha uwepo wa wapiga kura na vituo hewa vya kupigia kura. Siku mbili zilizopita, baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa wamelalamika kuhusu uwepo wa mamilioni ya wapiga kura hewa na maelfu ya vituo hewa vya kupigia kura. Abubakar Famau anafuatilia uchaguzi nchini Tanzania na kwanza anaanza kueleza kuhusu kufungwa kwa kampeni za uchaguzi.
Kwa upande wa bara imebakia leo siku ya Jumatatu na kesho Jumanne ndio itakuwa ni mwisho wa kufanya kampeni kwa vyama vya kisiasa Jumanne jioni. Lakini kwa upande wa Zanzibar leo hii Jumatatu jioni ndio itakuwa ndio mwisho wa kufanya kampeni, kwa sababu kesho Zanzibar kule wao wanaingia katika uchaguzi, kwa sababu uchaguzi wao unaanza tarehe 27 na 28. Siku zimekwisha, watu wanajiandaa tena kuelekea uchaguzi.
Na kumekuwepo na taarifa za uwepo wa vituo Hewa vya kupiga kura ambavyo vimeonekana huenda vikachangia katika udanganyifu wa zoezi la kupiga kura. Je, Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Tanzania imeweza kuzungumza lolote ikiwemo ni pamoja na kuchukulia hatua vituo hivyo ama vipo au havipo, Famau?
Hizo tuhuma zimekuwepo na zimekuwa zikizagaa katika mitandao ya kijamii. Tume ya Uchaguzi ya Taifa imeitisha mkutano na waandishi wa habari na kuzikana kabisa taarifa hizo. Hebu tumsikie kidogo mkurugenzi wa uchaguzi Wilson Mahera wakati anazungumza na waandishi kuhusiana na swali hilo.
Kumekuwepo na uvumi mwingi na maneno mengi ya uzushi na uongo kuhusiana na kwamba kumekuwepo na vituo hewa, mamilioni ya vituo hewa na mamilioni ya wapiga kura hewa. Napenda kuhakikishieni kwamba jambo hilo ni uongo na uzushi wenye nia ya kuichafua Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kuchafua mchakato mzima wa uchaguzi ambao umefanyika kwa weledi wa hali ya juu.
Na tumeona kikubwa ambacho kinahubiriwa na wadau mbalimbali, mashirika, viongozi wa dini, kunadi amani. Pengine hili nalo lazungumziwa vipi hasa katika upande wa vyama vya siasa?
Mwenyekiti wa baraza la vyama vya kisiasa nchini Tanzania John Shibuda naye alikuwa na mkutano na waandishi wa habari mwishoni mwa juma na kuzungumzia masuala mawili matatu, lakini kikubwa ni kusema kwamba alitaka kuandaa kisaikolojia wagombea wa vyama mbalimbali vya kisiasa kukubali matokeo ambayo yatatangazwa na tume ya uchaguzi, iwapo yatakuwa ni matamu au ni machungu, kama anavyosema ye mwenyewe hapa. Tumsikize kidogo.
Kila mgombea na kushauri kila chama cha mgombea wawe kisaikolojia na fikra tulivu za utayari wa kupokea matokeo ya kushinda ama kushindwa kupata ushindi wa nafasi zinazoshindaniwa kwa viti vya udiwani, viti vya ubunge na kwa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa rais wa Tanzania visiwani mwaka huu 2020.
Namni mwenzangu Abubakari Famau kutoka Dodoma. Kwa mujibu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Tanzania, Watanzania milioni 29 wanatarajiwa kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Lakini swali hapa, Watanzania hawa wanafahamu thamani ya kura yao? Baadhi wamezungumza na BBC kuhusu hilo.
Mimi uthamani wa kura yangu niliyopiga tangia mwaka 2015 ninaiona ni nzuri, na ninaomba hata awamu hii nitajitahidi kwa hali na mali, lazima nipige kura, nichague viongozi wangu.
Wanatuambia tuandikishe majina wanaohitaji maji, wanaohitaji umeme, lakini mpaka miaka kuanzia 2015 mpaka 2020 hatujaona umeme wala cha maji.
Thamani ya kura yangu 2015 niona kweli ilifanya kazi na sasa bado inaendelea kufanya kazi, kwa sababu barabara ile kutoka Nyitundu kwenda Nyamatongo ilitengenezwa, alafu na shule ya sekondari Kahumulo alitengeneza madarasa, alafu na zahanati Nyitundu alijenga.
Leo ndio anaingia huku, tangia ameenda kwenye bunge, sasa hivi ndio amekuja, ndio ameomba kura. Yaani maji sasa hivi, yani watu wanafuata, saa nyingine watu wanafuata, yani wanaenda kama ziwani huko kufuatafuata maji, wengine wanaenda kwenye mabomba, saa nyingine akija ni ya kusuasua.
Aya, tutaendelea kuangazia makala hayo maalum, na sasa mwenzangu Yusuf Mazimu anakwenda viwanjani.
Haya, nianze na jana, Arsenal imenyukwa bao 1-0 ikiwa ni kwa miaka takriban 47, Leicester City ikimfunga Arsenal nyumbani na Jamie Vardy akifunga bao pekee ambayo inamfanya kuwa anafunga mabao takribani 11 dhidi ya Arsenal katika michezo takribani 12. Leo Burnley unakaribisha Spurs, West Bromwich dhidi ya wageni Brighton, mchezo mwingine ambao utashuhudia Spurs ikitaka kurejea kukaa vizuri sana.
Takriban.
Kwenye mbio za magari ya langalanga, Lewis Hamilton siku ya jana ameweka rekodi mpya ya Formula 1 kwa kushinda mara 92 katika miaka 14 ambayo ameendesha magari. Amempiku sasa gwiji wa zamani alikuwa anashikilia rekodi hiyo kwa muda mrefu sana, Michael Schumacher. Lakini pia upande mwingine kule nchini Kenya, baada ya Jacob Ghost Mulee, kocha timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars, kutangaza kikosi cha awali kwa ajili ya michezo ijayo ya kufuzu AFCON, joto limepamba kidogo. Mashabiki wengi wameonekana kwamba wanakiunga mkono kikosi hicho ambacho ameweza kukitaja.
Yuko Michael Olunga ambaye wengi wanamtaka kwamba awepo, lakini pia nyota ambaye anachezea Simba ya Tanzania Joash Onyango ameitwa pia pamoja na nahodha Victor Wanyama.
Nango. Angekosekana huyu nafikiri wangeunga mkono hichi kikosi.
Sasa mbali na Komoro, kundi G la Kenya limepangwa pia na timu za Misri pamoja na Togo.
Asante Yusuf Mazimu.